Katika kambi ya shule ya upili ya John Osogo tunakutana na waathiriwa wakiwa kwa shughuli zao za kila siku, watoto kwa wakubwa wakiwa mbioni.
Hapa kwa kambi tuko watu tofauti, kuna wengine wazee, wamama wazee hawana uwezo, kuna wagonjwa pia wanataka waende hospitali, hatuna fedha za kuwapeleka hospitali.
So kuna wagonjwa wengi. Ukiangalia kuna ugonjwa wa sukari, watu wengi hapa wako nayo. Kuna magonjwa tofauti. Kuna mwingine hapo huwa anajiendea tu mwenyewe. So hiyo shughuli kama wanaweza kuwa na mobile clinics yenye inaweza kuja regularly itatusaidia sana.
Upande mwingine, Eunice Akinyi anaendelea na usafi, usijue kuwa yeye ni mama aliyejifungua hivi karibuni akiwa hapa kambini.
Na niko na watoto tatu na nimezaa wanne, na mafuriko maji lituhamisha tukakuja. Nilikuwa na mimba, nilikuwa na shida kidogo, alafu nikazaa tena, bado niko tu na shida, sijasikiako vizuri, bado niko tu nasikia tu mbaya.
Mtoto huyu Paul, Bwana ukazidi kumu.
Jina la mwana huyu ni Paul Mafuriko na babake anatuelezea namna maisha hapa kambini yamekuwa magumu.
Huko transport hakuna, kila kitu hakuna, biashara imefungwa, bado pia ni mbaya. Sasa naomba serikali, huyu mtoto na amezaliwa kwa mafuriko, kama kuna msaada yoyote, wakija wote wageni wakija wamtembelee.
Tumefurahi sana sisi kama KCB Port Victoria tumeadopt hiyo mtoto, tutaweza kuwa tunamtembelea kila wakati tuhakikisha kwamba kwa sababu amesaliwa kwa wakati mgumu, tutasimama na yeye kila wakati, tutakuja hapa tujue kwamba mama anakula, mama ako tayari kumulea vizuri.
Kutokana na hali ngumu ya maisha iliyosababishwa na mafuriko, zaidi ya familia 5,000 zinaendelea kujistiri, na hapo benki ya KCB imewapa msaada angalau kujikimu kwa siku kadhaa.
Katika contribution yetu ambayo tumepata kupitia kwa KCB Foundation ni 2 million 500,000, 2.5 million ambayo itaenda kwa waathiriwa ambao wameathirika na wako katika mashule, wengine wako kwa makeshift camps, wengine wanakaa katika tents kwa maji, wameathirika na wako na ile shida ambayo wanastahili kusaidiwa.
Yetu kama serikali ya kaunti tunaomba kwamba washikadau mbalimbali tuje hapa chini tuweze kusaidia wananchi wetu hivi sasa leo hii na pia baada ya mafuriko. Maana baada ya mafuriko kuna hitajiko la manyumba, kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya pembejeo kama vile farm inputs, mbegu na mbolea na kadhalika.
Ni afueni kwa Baby Paul Mafuriko pamoja na wenyeji wa kambi hii, huku wakiomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kuweza kujitokeza na kuwapa msaada zaidi. Nikiripotia K24 kutoka Budalangi, kaunti ya Busia, jina langu John Makuba.